Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikiwa ni klipu ya tatu tukielezea taratibu ambazo zinaendelea katika kusimamisha dawa sehemu ya Kithimani ambayo ni Machakos County, ikiwa jumuiya ya dawa ya Uislamu imetia timu hapa kutoka jana kwa sababu ya yale ambayo tumeelezea katika klipu zilizotangulia kuwa ilikuwa kuna muhadhara umeandaliwa, lakini ukawa kidogo unaonyesha wenzetu wakiwa ni waoga na kufanya debate na sisi, na mwishowe ikawa kama hawataki, ikabidi tuchukue sheria. Sasa ujumbe ambao ulikuwa tunausubiri kutoka kwa O.C.S ilikuwa ni ujumbe ambao ilikuwa tunausubiri kwa hamu sana, lakini inshallah ujumbe huu sitaki niutoe mimi kwa sababu kuna wenyeji ambao ndio walikuwa wanafuatilia kwa uzuri, ikiwa tuko pamoja nao tukishirikiana na wao. Tutamkaribisha mzee wetu mzee Shaaban inshallah aweze kutoa ujumbe huu, tujue kwamba je, O.C.S amelipokea vipi neno hili ambalo tulipeleka kwao na wameshirikiana vipi na sisi kama Waislamu katika eneo kama hili. Mzee Shaaban, nafikiri ni fursa kuwa uweze kuelezea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Nashukuru sana, tumeenda kwa O.C.S, alitupigia simu tukaswali kwanza, alafu tukaenda mpaka kwake. Jambo la kwanza alichukua ujumbe wetu kwa njia nzuri sana, na akaukatisha ule mkutano kabisa, akavunja ule wanatukana Waislamu, akavunja kabisa kabisa, badala ya kuendelea. Saa hii umesimamishwa, na sisi tumeshukuru na tumemshukuru na tumemwambia asante sana, kwa sababu amechukua njia ya haki, kwa sababu hatufai kutukana na watu, kwa sababu sisi ni wanyonge. Tunashukuru hao ndugu zetu kwa kuja, sababu sasa wametutia nguvu na tunaona sasa tumeanza kushinda. Salamu alaykum warahmatullahi.
Waalaikum salaam warahmatullahi.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah. Naam, alhamdulillah, wallahi hii ni faraja kwetu sisi Waislamu sote, na kusema ni faraja ni kuonyesha wazi kwamba mara nyingi Muislamu huwa anajiona amebanika katika Kenya kama hii, lakini ni kwa sababu ya kutofahamu kwake. Kenya ni nchi ambayo inazingatia sana swala zima la amani, hususan kulingana na kanuni yake. Ila tu ni wewe Muislamu unapoona mahali kuna tatizo uweze kujieleza katika sehemu ambazo za kiserikali uweze kueleweka. Na alhamdulillah tumeelezea na ujumbe umeweza kueleweka. Lakini kabla nimalizie, labda pengine kuna mtu anaweza kama imam ama chairman yuko hapa pia anaweza kaelezea kwa uchache kulingana na faraja ambayo ameipata. Kisha baadaye inshallah kuna ujumbe muhimu ambao itakuwa ni special kutoka sasa kwa komiti ya msikiti akiwa mmoja wapo chairman kuhusiana na changamoto za dawa. Lakini hiyo ni baadaye, lakini nataka chairman aelezee kidogo kulingana na hisia kama hizi, yeye amefarijika kiasi gani na lipi ambalo analihimiza kwa Waislamu kuhusiana na swala kama hili. Karibu chairman.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Enyewe tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutupatia ruhusa kama hii. Hii ni taufiki yake, bali si ati ni uwezo wetu. Chenye nashukuru kwanza, tunashukuru kwanza hii shirika ya Dawa Group juu wenyewe tuliwapatia hii maombi na walifika kwa wakati, hawakuchelewa, lakini hao jamaa wakaonekana wenyewe hawataki kufanya mjadala na sisi. Kwa hivyo wenyewe kwanza tunarudisha shukurani nyingi kwao na hasa kwa Waislamu wenyewe. Tunaonekana sasa Waislamu wenyewe wanastahili kubadilika na wakue na nini na imani na dini yao. Kama hapa kwa msikiti wetu tunaendeleza harakati za masomo, kama masomo saidi ya wanaume, saidi ya wanawake, masomo inaendelea hapa. Darasa wanawake inakuanga Jumapili na Jumanne.
Jumanne.
Kwa hivyo inshallah tunaomba wanawake wetu wahudhurie darasa kwa wingi. Hiyo ndio changamoto tunapata hapa, ndio tunapata wenyewe wanahudhuria, hawahudhurii vile inastahili. Wanahudhuria watu 10, watu 11, na wanawake wa Kiislamu ni wengi katika hii area. Kwa hivyo tunawaomba na tunawahimiza waingie kwa wingi ili tupate masomo, tusikuje wenyewe tukadaiwa huku nje na yani ama tushawishike na mambo kama haya. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa maombi yangu.
Shukran.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran. Jazakallah.